Kwamba mbele yetu tuna sensa. Sensa imeguswa katika hotuba yetu ya salamu na Eid, ya Eid, lakini nazidi kusisitiza maneno yangu tangu mwanzo juu ya swala la sensa, kuondoa mashaka Waislamu kwamba sensa ni jambo ambalo la hasa linakubalika katika sheria na lipo, na lugha fupi na nzuri ya kuweza kusema ni kwamba msingi mkubwa wa maisha ya mtu na msingi mkubwa wa maendeleo ya mtu na nchi ni kitu kinachoitwa sensa. Kama hakuna sensa, hakuna maendeleo mahali popote, hakuna maendeleo kama hakuna sensa. Na mimi nitastaajabu kuona watu wasiipende sensa wakati dunia nzima inafanya sensa. Almamlakati Alarabia Assaudia, nchi ya Saudi Arabia inafanya sensa. Muda ungeturuhusu, ingekuwa ni kipindi cha muhadhara, ningeeleza sensa wanazofanya. Masri ambako pale tunapaita qiblatul ilmi kama wanavyosema wenyewe, na umu dunia, wanafanya sensa. Kama ukitaka mashehe waone pale, hata pale airport kumeandikwa mithluka uluf, yani mfano wa mtu kama wewe kuna maelfu hapo. Kama wewe ni shekhe, basi mashehe hapa hawawezekani. Kuna mashehe chungu mzima wanafanya sensa. Sasa shekhe wewe uliokataa sensa unatoka sehemu gani? Unawashinda mpaka mashehe wa Masri, unashinda mpaka mashehe wa Saudia, unashinda mashehe wa Qatari, unashinda mashehe wa Imarati, unashinda mashehe wa Moroko, unashinda mashehe kila sehemu wewe, kwa elimu yako ilivyokuwa kubwa. Ni elimu kubwa au ujinga mkubwa? Lazima tuelewe. Kwa hiyo sensa ipo, na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya sensa. Hata alipokuwa katika vita vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kundi la watu wachache ambao kalifanyia sensa, watu kwa 313, na wengine aliwaacha, wanajulikana hesabu yao, na wengine aliwaacha wafanye kazi ya kusomesha watu katika msikiti wa Madina kwa sababu hawana nguvu za kuweza kwenda kupigana, si mashujaa. Wengine akawafanya katika mambo kuwasaidia watu ambao ni wagonjwa, na wengine kuwasaidia majeruhi. Sensa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha kwa idadi maalum malaika kumsaidia mtume katika vita vya Badr. Sensa hiyo ni sensa. Hata mtume anasema Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi watu 70,000 bila kuhesabiwa. Sensa hiyo. Hapa na maelezo mengi sana kuhusu sensa. Kwa hiyo sensa, Waislamu jitokezeni tarehe 23 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuhesabiwa, jambo ambalo ni maendeleo ya kila mmoja mmoja katika wananchi wa Tanzania, ni maendeleo ya kila mmoja mmoja katika wananchi wa Tanzania. Sensa. Hata wewe nyumbani kwako kama una sensa, unaishi katika maisha ya ajabu. Utaishi vipi bila sensa ya nyumbani kwako? Lazima ufanye sensa nyumbani kwako, ujue na watoto 13, unapiga hesabu kwamba kila mtoto mmoja anakula robo kilo, basi piga robo kilo mara 13, unajua kwamba ni kiasi gani ambacho unahitajika wewe kama baba au kama mzazi au kama mlezi kutafuta unga wa watu 13, kutafuta nyama itakayowatosha au utowezi utakaowatosha watu 13 wako uliokuwa nao wewe plus na wewe mwenyewe. Lazima ufanye sensa, lazima ufanye sensa. Utawasomesha vipi? Utawalipia vipi ada? Utawanunulia vipi nguo? Ni sharti wajue kama ni watu 13 nguo zao ni kiasi gani, itakuwaje na nini na ada zao. Sensa hiyo brother. Wewe unaona kwamba sensa haifai, jitokezeni Waislamu, jitokezeni Watanzania katika sensa. Sensa sio tu kwamba serikali kusimamia vizuri juu ya swala la sensa, kutuhimizia juu ya masuala ya maendeleo. Serikali inataka kujua wananchi wake ni wangapi. Kwa hiyo wao kama serikali wanahitaji wawe na barabara za kiasi gani, za mijini na vijijini, mahospitali ya kiasi gani, zahanati za kiasi gani. Wanataka kuelewa chakula cha kuwalisha wananchi wao cha kiasi gani, mipango ya kazi, ajira kiasi gani, maji kiasi gani. Wewe unataka tufanikie sensa alafu tufanye tufe katika nchi? Serikali hiyo inafanya vitu ambavyo sivyo, ilete kitu ambacho ni kidogo, wananchi ni wengi, ijenge zahanati chache, si tuko wengi, walimu wangapi?
Kwa sababu zamani wakati wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete ni rais, kulitokea watu wakapinga, hasa mashehe walitokeza, nikasimama mimi kuzungumza kwamba hapana,